Bahati nzuri umetukuta tukiwa kwenye baraza, lakini tuendelee tu kukubaliana na kile tulichokitenga kwenye zile bajeti kwenda kutekeleza miradi kwa zile fedha kwa 100%. Na ile kamati maalum iliyoundwa ambayo iko maalum kwa ajili ya kusimamia miradi inayotekelezwa kupitia hizi fedha za kaboni iendelee kufanya kazi, na tumeshakubaliana iwe na deadline kama miradi mingine. Kama mradi unatakiwa utekelezwe kwa mwezi mmoja, utekelezwe kwa mwaka mmoja, kwa mwezi mmoja. Hivyo hivyo sambamba na kufuatilia matumizi halali ya hizi fedha. Hizi fedha zinafuatiliwa sana na kila mamlaka, kwa sababu fedha, waheshimiwa, ni nyingi mno. Kijiji kimoja, baadhi ya vijiji vile 8 kinapata zaidi ya bilioni 1 na pointi kwa awamu moja. Ukienda kuitafuta ile bilioni 1 ni sawasawa na bajeti ya baadhi ya halmashauri kwenye kijiji. Ngwea, kama hamna taarifa, wapo njiani, sio wameshafika. Kwa hiyo kesho inawezekana hamna kusali, ni somo tu. Lakini tahadhari kubwa katika hili, tusibweteke na haya mafanikio ili wasituzidi na ili mikataba yetu iendelee kuboreka. Ni vyema tukaendelea kuzisimamia sana hizi fedha, ni nyingi sana, na naamini tuna tuchangamoto kidogo, lakini kikanuni baada ya kupokea zile fedha tulitakiwa tupokee tena fedha nyingine. Sasa inawezekana fedha ile tukaipokea nyingine ikaja ikakuta na fedha nyingine ambayo hata haijafanya matumizi, maana yake tumeshindwa kufanya kazi. Kwa hiyo tutumie, tupambane ili fedha ionekane thamani yake kwenye hiyo miradi. Sambamba na hilo ni yale mafunzo ya viongozi ambayo tumeshakubaliana kwamba hii biashara tunaifanya, wapo tumeshajengewa uwezo na tunajua na tuni sehemu ya waelekezaji kwenye hizo halmashauri zinazokuja kujifundisha. Lakini kubwa zaidi ni vyema sisi wote viongozi wa ngazi ya wilaya pamoja na wengine viongozi wawekeni humo, ili sasa wenzetu wakina ACT Wazalendo pale wanapoenda Luhafu kwamba ni eneo la makazi, wajue sio eneo la makazi, ni eneo ambalo limehifadhiwa na natakiwa tupate fedha ili tuendelee kukaa kwenye ukumbi huu. Sasa hawa wanatakiwa wapate somo, wajue faida yake. Kwa hiyo kule kugombana tunakogombana, tunapishana, matunda yake ndio haya. Leo tunapokwenda tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za vijiji, vile vijiji 8 ambavyo wenye viti wale wanakula hizi fedha na wako Dodoma leo, wana muziki. Yaani kule kutakuwa wagombea zaidi ya 20 mpaka 30. Ila na wakono upinzani wataingia zaidi ya 10. Sio kwamba wanakwenda kwamba mwenyekiti hajafanya vizuri, kuna posho ya mwezi 200,000. Kwa hiyo ili tuendelee kupata haya matunda, ni vema sisi tukawa na uelewa pamoja, ili mwisho wa siku yoyote atakaye kutwa anakuwa ni mwalimu. Kwa hiyo walimu tuongezeke, lakini tujengee uwezo ili mwisho wa siku hii biashara iendelee kutanuka na baadaye na nani. Kwa hiyo tunajua tuna mikataba ya awali ya ile misitu ya kwetu ya halmashauri, lakini pia tunaendelea na mikataba ya awali ya vile vijiji ambavyo na misitu ya vijiji na vijiji ambavyo vinatoka halmashauri nyingine vinavyopakana na msitu wa Tongwe Magharibi, michakato inaendelea. Kwa hiyo naamini kabisa huu mchakato, hivi vijiji tulivyo navyo na vile tulivyoviongeza, tukiongeza na ile misitu mitatu ikaingia kwenye biashara hii, mimi naamini tutakwenda vizuri. Tulikutana na Mheshimiwa Waziri, tukiwa na Mheshimiwa Mbunge na mkurugenzi juzi alipokuja Mheshimiwa Rais, hili siwezi kulisema humu, lakini najua alichotuambia kwenye hatima ya ule mgogoro tuliokuwa nao kwenye hii misitu, lakini kimsingi inakwenda vizuri. Kwa hiyo ikienda kama tulivyoelezwa, baadaye sisi wengine tutajuta tu, tutalaumu umri, tutalaumu na wenye mamlaka wameshatushusha chini kwamba wewe sio mgombea. Inawezekana wakasahau kwamba hata sisi ndio tulikuwa waanzilishi. Kwa hiyo baadaye mtakao baki kwenye halmashauri mtakuwa mnajadili zaidi ya bilioni 60, bilioni 40 ya mapato yanatokana ndani ya halmashauri. Kwa hiyo sasa tutakuwa tunasema sasa inawezekanaje afisa elimu taaluma hana gari, nunua gari. Maana sasa tumekuwa na hela mpaka tumeshindwa kwa kuzipeleka. Kwa hiyo tuendelee kutakiana heri kwenye eneo hili. Kwa kweli nimeona nizungumze sana kwa sababu inatuingizia fedha nyingi, lakini tunaenda kutekeleza miradi mikubwa kubwa zaidi. Tusibweteke, lakini pia tukasimamie, tuwe na nidhamu kwenye matumizi ya hizi fedha pamoja na fedha zingine ambazo tunazikusanya na zile ambazo serikali inatuwekea. Mheshimiwa.